Kwa hiyo kama ni supu, utamtengenezea supu za vegetable. Stop meat na mnyama yoyote aliyeishi kwa pua yake akapumua akawa na uhai wake. Huwezi kuondoa damu kwenye nyama. Hebu niambie, mnaondoaje damu kwa mfano? Just hebu sema watu wanafanyaje kuondoa damu? Asante. Unamchinja, umemtoa damu imetoka, alafu sasa unataka uondoe damu iliyobaki kwenye nini? Kwenye tishu, si ndio? Unamchoma. Ukichoma unatoa damu au unagandisha damu ndani ya tishu? Waadventista wa Sabato wangoje. Ukichoma unatoa damu au unagandisha hiyo damu huko huko ibaki huko? Kwa sababu kuchoma pamoja na kubanika, kuanika kwenye jua. Niambieni hapo ni process ya kuondoa damu au ni ya kubakiza damu ibaki? Unagandisha, eh? Umekumbuka hata aliyejibu amejua, eh? Kwamba ukichoma nyama, kanunue nyama uweke hapa, ioshe uweke hapa, nenda kidogo ukakate kitunguu, ukirudi unakuta maji yote yamejaa damu. Uongo? Kwa hiyo ukipika faster faster unagandisha ile damu. Actually ndicho kinachofanya utamu wa nyama, ile damu. Kule kwetu Uchagani, kwa sababu dadangu aliolewa huko, mama akishajifungua nyama inachukuliwa ya nundu, ina nini? Ina mafuta. Alafu kitoka bucha, yule mama mkwe ananiambia, mwali usioshe kabisa, utatoa huko ile nani yote, kwa sababu utamu huko kwenye damu na mafuta. Lean meat, ukichukua ile nyama sijui ya wapi ambayo haina mafuta, hata ukipika ugali wake haupendezi, kwa sababu kile unachoona tamu kwenye ugali wako ni mafuta na damu. Waadventista mnasoma, eh? Nimejitungia. Sasa hapo nimechanganya science na nini? Na neno. Hakuna mtu yoyote ataingia hukumuni akasema alikuwa mjinga wa kutoelewa hicho kitu. Alisema msile damu kabisa. Kwa hiyo if you want to eat your meat, kwa sababu hujaumwa, ondoa mafuta na damu kabisa. Utamwambia ndivyo nilivyokula, na hutakula kwa sababu lazima uikate iwe this thin, uliweke kwenye maji ya baridi before you put any heat, kwa sababu damu ina coagulate kwenye heat. Kwa hiyo you need it cold and very thin. Weka kwenye maji ya baridi ile damu yote itoke ikiwa this thin. Nakwambia hiyo nyama hutaila mara mbili. Mungu alikuwa anatukataza tusile nyama. Nenda kafanya hii practice alafu tutaelewana. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kwanza, the way you choose your food. Lakini namba mbili, the way you prepare. Hapa nimeleta sufuria zetu za kawaida unazijua, eh?